Ba M23. Bako pale kushirika. Naambia danger. Wale tu kwa kimbia washini. Na papa.
Balisha kimbia quartier muzima. Bajene bale bako avuka mtoni njo bakimbie ba M23 bako adaka bajene.
Amani TV Media.
Kutokea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hii ni Amani TV Media, kituo bora cha matangazo ambacho kinakuletea habari za ukweli na za uhakika kuhusu yote yanayojiri mashariki mwa DRC, lakini pia dunia nzima. Ujambo mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, na karibu kuandamana nasi katika habari zetu za siku ya leo, na uhakika ya kwamba utakuwa salama usalimini popote ambako endelea kutusikiliza vema kupitia simu yako, lakini pia runinga yako. Kwa wale ambao wanatufuata katika mida ya asubuhi, tunasema asubuhi njema, na wale ambao wanatufuata katika majira ya mchana, tunasema mchana mwema, na nyinyi mnaotufuata jioni, tunasema jioni njema. Kama kawaida, tuko hapa kukuletea kila kinachojiri mashariki mwa DRC. Kwa hivyo tunakuomba kusubscribe chaneli yetu, kucomment, lakini pia kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu za ukweli na za uhakika. Lakini pia kwenye comment usisahau kutuambia unapatikana nchi gani, aidha unatufuata kutokea nchi gani, ili tupate kujua ni wapi ambako wanatufuata vema.
Amani TV Media.
Hali ya usalama ni yenye kuchanganyikiwa kwenye maeneo mojawapo huko Bukavu, mji mkuu wa jimbo ya Kivu ya Kusini Mashariki mwa DRC, mji ambao kwa sasa unadhibitiwa na waasi wa M23. Asubuhi ya tarehe 18 Julai mwaka wa 2025 kumeibuka na hali tete maeneo mbalimbali ikiwemo Panzi na Nyantende na maeneo mengine kadhalika, ambako waasi wa M23 walianzisha msako wa nyumba kwa nyumba na kuwateka vijana kwa malengo ya kuingiza jeshini kwa nguvu. Hivyo vijana wengi waishimo ndani ya jiji hilo la Bukavu wametaabika na kukimbia maeneo ambayo mpaka sasa hayajulikani. Pia kuna wale ambao waasi waliwachukua na hawajulikani ni wapi walipopelekwa. Tulizungumza na mmoja kati ya mkaaji wa Bukavu ambaye pia kwa sasa anajificha na hakutaka jina lake lipate kujulikana. Anazungumza kwa huzuni kile kinachoendelea hadi sasa kwa vijana wapatikanao ndani ya jiji la Bukavu ambako hali ni tete mpaka sasa tunapozungumza.
Oh, vraiment muvile ya Bukavu leo ilikuwa masubuhi kuanzia ma 4 ku niveau ya Panzi, Kasie huku ngambo ya Katintima kote kulizungurukwa na basoda ya M23 be balikuwa banakamata ba jeune batu kujua bali babeba paske tulikia ona banabeba plus de bo bisi moya kabambi ya 180 personnes iliala bo na batu sa bali batosha kule balikia banayaza batu mule mbisi yabo na banaisekirize na gari saba ya basoda na kwa balipelekwa hatukupayua na tuko na ngo ma resultat tujue bale babwana bali babeba wapi, paske batu balibeba ni batu ya mingi sana na balikuwa njo nafungulisha milango kusema kodi banafungulisha banatwala banapenda pale auta bateko banenda ku niveau gani. Et c'est pourquoi batu ya trop donc bali disparaître ku niveau ya Panzi maile makaa ya kuanza kubabeba na kuko balikimbia ta mpaka saa hii balianza kimbia maquartier parce que maquartier zilikuwa za boga, so najikuta quartier yenu njo balivamia balikia twala mbajeni, unasikia we peke roho na kuambia kie usilale pale juu unakuta kusha kwa risk balibeba benzako utabakia pale uko nafanya nini? Bagarçons be balikimbia Bukavu ku niveau ya Panzi hatukuyako balienda paske ilikuwa ni hatua ya kukimbia moto, asikimbia masasi wala ukimbiwe kubebwa kwenye auiwe kisha ubakie uko unajiuliza utenda.
Ya beaucoup ba mingi betulisikia mu mavideo sasa balikuwa najifilme, twende Mruzizi, twende sijue wapi, we twende Nyangezi, twende Nyantende, twende wapi. Mais je suis ku niveau ya Nyantende kulisikilika marisasi za trop donc guerre ilikuwa tu trop ku niveau ya Nyantende. Leo ba M23 balienda kuchoma nyumba za bazalendo ku niveau ya Chivanga, ku niveau ya huku ngambo ya Nyantende, fasi ya mingi ku fasi tatu atako balichoma makao ya banani ya bazalendo. Na mwaiswari hapa Mubeke mko wasiwasi ku ba jeune kutembea, hautatembea kila fasi paske mawasiwasi ziko za mingi. Basi ukasikia banazola wenzako, usikie tembea mbaba kuzole.
Bali na taarifa hizo kutoka kwa kijana huyo ambaye anatokea huko Bukavu, kuna mwingine ambaye amenusurika na kubahatika kutoroka kutoka mikononi mwa waasi wa M23. Huyo ameeleza kwa marefu na mapana kile ambacho kinaendelea kule ambako alipokuwa anashikwa na waasi wa M23. Huyu msikilize.
Asante sana kwa hiyo swali. Asubuhi nilamuka mwangu nalaga watoto na madamu, nikamwambia kwamba nenda mkazi. Kufika musantre Kasie nikakutana wale baswandiza walikia tugomboa mubalabala banayala, wakanikamata, nilikuwa victime mu likalimatiwa leo na bengine, kila jeune mwenye alipita wala papa walikuwa namkamata. Sasa zilifika ozambiro ya never moyo, wakasema kwamba kuko bakuwa batakuya, lakini kila mtu masambo yake ndio itamtetea. Mwenye masambo yake itabeba itaenda kinyume na swali zao batamubeba. Sasa walitubeba msururu kila mmoja, tukafika kwenye kwa pembeni ya kwa Chef Kashosho, wakutana kabisa sawa pale njo kwenye bali baumbi yake wale bakao. Alors pale nyuma pale wakafanya meeting, wakasema kwamba aseme ndugu yenu Fuck Michael na badanganya kwamba tutaenda, hatutaendaka tena fasi. Dede kila jeune mwenye anajisikia ajiandikishe mwarume, na mwenye hatajiandikisha tusimuonake tena inje usiku wala mchapombe. Kama haiko vile, tukikuona usiku wala mchapombe tutakubeba wala tunakuua. Na kila mtu mtakutanaka munjia akitukimbia, maana ule ni adui, tunapashwa muua. Na pale pale wakaonesha cinq armes zenye waliramase ku batu mu manyumba, wakasema ya kwamba President Tshisekedi ndio mwalinana kaulia bamwizi maarmes mu mwingine, njo vile.
Eske hakuna manyumba zenye baliingiamo kusema swate kutosha wanaume huko ma?
Ndio huko manyumba za mingi daire ilikuwa msako, kila nyumba waliingia nao mwanaume kukutana mkitanda walikulamusha na ba jeune garçon bote, maana ilikuwa vrai msako, ilikuwa victime wa wale wenye walibebewa malizima mimi walinikuta mu njia kuko be balishana mu magari bakababeba, ni wengine bakabaachilia bakarudia kwa manyumba zao. Njo vile, njo maana unanikuta hapa sasa kama na hii ni kwa neema ya Mungu njo tulitoka kule, hatukujua objectif yao ilikuwa objectif gani. Njo vile.
Sawa, asante na pole sana. Basi ni kuvitia mikono ya Mungu, na zaidi wa vijana wajikaze tu, wawaze gisi ya kugérer hii situation.
Ndio.
Peuple inajilibérer kayo yenyewe.
Maile kadri tulikuwa tunajiuliza gouvernement yetu iko nawaza namna gani kufuatana na hii situation, watu wanasumbuka, makazi haziendelee, ma insécurité kila leo. Ile question kabisa inahusu wakubwa ya nchi, hatujue wakubwa wawili malgré tuko mu rébellion, ni mkubwa ni mmoja tu, ni Felix Tshisekedi, ndio vile.
Aya, habari kuhusu Nyantende zinasemaje basi?
Ndio habari kuhusu Nyantende, ulisikia situation gisi ilikuwa, bamwizi balipie mu manyumba za watu na wale bakahoko balifika kule bakapita pita mu manyumba na kuko wengine walipoteza maisha mwa ile cadre ya vile wanakususpecte na njo balikufa. Mpaka leo Nyantende watu yote presque basha kimbia. Maana kupita mwa Nyantende unakutana mtu mumoya, unatembea à peu près 100 mètres haukute mwingine mtu. Mabotike zinafungiwa, hakuna hata kwenye unaweza uzia hata wenye kubarabara. Ndio vile.
C'est pour dire que batu balikimbia ile entité.
Batu yote kabisa walikimbia ile entité. Kama bako naonekana mumoya mwingine saa hii ni kuwe chungulia situation iko namna gani.
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, tazama jinsi vijana wanavyokimbia na kutanga ili hali kuwa wako ndani ya nchi yao.
Bako pale kushirika. Naambia danger. Walisema tu kwa kimbia washina. Na papa.
Ona batu gisi bakwakimbia. Ba M23 bako adaka ba jeunes huku Mabozi. Ba jeunes bako abandonner quartier. Ona gisi ba jeunes banayalana kabisa, balisha kimbia quartier muzima. Ba jeunes bale bako avuka mtoni njo bakimbie, ba M23 bako adaka ba jeunes. Ba jeunes bale bako avuka mtoni, ona gisi bako atoka mshimo juu bakimbie tu. Hapa ni Mulamba bako akimbilia. Ona ba jeunes banayalana kabisa, vote baisha kimbia mulie. Na ba jeunes bako akimbia. Ba jeunes banakimbia quartier, ba jeunes banakimbia quartier. Ah, batu banabeba ba jeunes, banabeba ba jeunes kabisa. Ba jeunes banakimbia mungini kabisa, ba M23 bako mu quartier bako abeba ba jeunes. Ndio maana bako akimbia, bako avuka mtoni.
Na harakati hii ya kuwashika vijana imekuja baada ya waasi wa M23 kukwama uko Doha. Sasa hajulikani vijana hao wanashikwa wanapelekwa wapi na kwa nini vijana hao wasiokuwa na hatia washikwe. Lakini hiyo ndo hali halisi ya kile ambacho kinaendelea uko Bukavu, mpendwa msikilizaji, na maeneo mengine ambako kwa sasa wazalendo wanajikusanya kwa wingi kwa ajili ya kwenda kutoa msaada na kukomboa maeneo ambako waasi wanashikilia.
Amani TV Media.
Na bado tukisalia na habari hizi, moja kwa moja tujielekeze huko Walungu, lakini pia Kabare ambako kiongozi wa vikosi vya wazalendo vinavyoongozwa naye Kamanda William Amuri Yakutumba huko Walungu atoa mwito kwa wazalendo wote kutokuwa na tamaa ya pesa, pia kuwaomba wazalendo kupambana kwa malengo ya uzalendo wala si kunyanyasa raia na mali zake.
Mwenye iko naongea hapa ni mkuu kiongozi wa wazalendo mu CNPSC ya mzee William Yakutumba. Naangalia koteza Walungu na Kabare. Nikisema vile bamingi watakuwa wanasikia ni nani mweko nasema. Siisemi kwa siri lakini naisema wazi. Ndugu zangu, makuta haina mwisho. Maisha haitafutiwi vile mko nataka kuitafuta. Ndio message ya kwanza ya kubambia, makuta ya kumwanga damu ya watu haiko makuta ya mzuri, ni makosa sana kabisa. Mujifunze tena ile upya. Unaweza wazia utapata makuta, kumbe kesho ile makuta itapita kudamu ya mtoto wa dada yako ama ipite kudamu ya mtoto wa mdogo yako. Sasa mimi nabaambia hivi watu ya kwetu, surtout Mumosho, Mudusa, Sibanda na Walungu na Kabare en general, naisemea hivi, kila mwenye iko najifanya kusema yeye ni mzalendo kusudi aibishe jina ya uzalendo, atakuwa anajidanganya sana, atakuwa anafanya makosa Juu tushajua michezo ya mko nafanya, mnaorganize mabwizi. Baada ya kuorganize mabwizi kisha mnageuka mnasema ni bazalendo balikuya iba. Tushajua watu biko nafanya ile mamichezo, tunaijua sana, na baada ya pale tutatafutana na wale watu kwa kutaka kuzaraulisha ile jina. Kitu ya pili, hakuna mzalendo mwenye anaikala kumugini hii wakati ya vita. Hatujui yule mzalendo. Mtu yeyote mwe mtakutana anasema yeye ni mzalendo na iko kumugini. Tunaambia ba chef de groupement, ba chef de localité, ba nyumba kumi, société civile, kila mtu mwenye mnasikia anajisema yeye ni mzalendo na haiko kubazalendo, iko mugini, mnamuonaka kila siku, hafanyake kitu chochote na mnamuachilia na hamutatuambia, kisha kesho anafanya magave, mnageuza kujina ya bazalendo. Kweli mtakuwa mnatukosea sana. Ule mtu kwenye mtamkamata kama hajipresente kubazalendo, muwie kwenye mtauia juu ya hatumjue. Hatutaki mtu mweko napenda kuzaraulisha hii jina yetu ya uzalendo. Tulijitoa, hatukutumwa na mtu, hatukuambiliwa na mtu, hatukupokezwa na mtu. Ndio kwa maana tunaambia sana sana batu ya kwetu, et surtout batu ya Nyantende. Tunajua batu bamoya be banafanya mabujanja ya bwizi kusudi banyanyase bumakuta bwa M23, babaoneshe kama batabaonesha fasi ya bataikala. Mnajidanganya juu mnafanya mna kree vita ya kila sana kila dakika yenye haitaisha pale. Na mtu mwatajidanganya aseme kuleta M23 pale njo kuleta amani, anakosea. Juu sasa pale mna kree risasi ya saa yote ya kila sana kila dakika. Juu kwenye tutakutanana nabo risasi inalia, na ile risasi kwa itapita haitafata M23 tu, haitafata mzalendo tu, itafata na wewe population. Ndio kwa maana mimi nabaambia hivi, bale batu batatafutika bote balifanya maafa kote za Nyantende. Tuko natafutisha bale batu, tuko na batafuta. Na kama uko mwenye nasikia hii message na ni mtu wa M23, abambie kama nasie tuko natafuta bale batu balifanya ile maafa, juu ile maafa haiko bazalendo ndio balifanya. Na kama kuko mzalendo mweko ndani ya bale batu, manake mtamuona kubalabala asubuhi. Mtakia lamuka asubuhi mnakuta maiti yake kubalabala, juu mzalendo haiko bwizi, na hatutaki bwizi kati ya wazalendo. Ndio nasema vile, na kwa wale watu bebiko na zunguruka na wale watu mamigini kwenda naonesha manyumba ya bashefu hii, mafamia za watu walienda kwa wazalendo, tunajua ile majina yote na tuko na baona mchana bayana gisi biko natembea nao. Asante sana ndugu zangu, hii message ipite kila fasi. Mzalendo mwenye anajua kama yeye ni mzalendo, iko kutere, iko kushamba ya vita, iko napigana vita. Hapana mzalendo wa mugini ule yeyote hatumjui, ni mwizi. Mwenye mtakutana anasema yeye ni mzalendo na haiko kukazi, ni mwizi, mkamatie mbali kabisa. Msiulize hata kuuliza kama yeye anajijua ni mzalendo, aende kwenye wenzake bako juu beko fasi moya. Maki ule ndio mweko napenda achonganishe batu yote meme na ngambo ya M23 na ngambo ya bazalendo, juu wakati wanafanya vile, sie bote tunakuwa na ile insecurity. Si tulijitoa juu ya ile population ha? Na bengine wanaweza kuwa wanatujua mzuri kama hatuwezi fanya ile kazi juu ya kutafuta maisha, juu hakuna mbo mtu hakwake na kitu, lakini hatukuwake bezi, hatugombanake, hatufanyake chochote, ni uchungu wa nchi yetu. Asante sana. Kama utajitafuta kimaisha, unaenda kwa M23, tumika mzuri, usitumike majina ya watu, usitumike kudamu za watu. Na kama uko mzalendo, tumika kazi yako kwa uzalendo, usikuwe naenda sumbua population. Maana tunakatala Mumosho, Mudusa, Kabare, Walungu, hakuna mzalendo mwana ikala kwake kisha aseme ni mzalendo. Mzalendo ni kutere afanye kazi.
Amani TV Media.
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, nakushukuru kwa muda wako kuwa nami katika habari zetu za kila saa na kila sekunde. Nasema shukrani kwako wewe ambaye tayari umesha subscribe channel yetu, kucomment, lakini pia kushare. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza kupitia chaneli yetu, hakikisha unafanya hivyo ili uendelee kupata habari zetu za kila saa na kila sekunde. Hii ni Amani TV Media. Tuko hapa kukujuza kila kinachojiri mashariki mwa DRC, lakini pia dunia nzima.
Amani TV Media.